Kumbuka ninakufundisha somo linalosema usiogope maana hofu ni adui wa imani.
Hofu ni adui wa imani.
Hofu ni adui wa imani. Mahali penye uoga, penye hofu, hapana imani. Damu ya Yesu. Kwa hiyo kile ambacho Mungu alimwambia Ibrahimu usiogope, basi yeye akalitendea kazi. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ndiyo. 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 Damu ya Yesu. Tazama, Mungu anamwambia Ibrahimu, usiogope kwa sababu mimi ni ngao yako. Damu ya Yesu.
Nanena mema.
Mimi ni ngao yako. Maana yake huna sababu ya kuogopa kwa sababu mimi ni ngao yako, ama mimi ni Mungu mkuu ambaye ni ulinzi na kila kitu ni cha kwangu. Damu ya Yesu.
Nanena mema.
Damu ya Yesu.
Nanena mema.
Rudia tena hapo.
Mstari wa pili. Abraham akasema, "E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski?" Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu.
Ndiyo.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Damu ya Yesu. Ibrahimu, Mungu anamtokea anamwambia usiogope kwa kuwa mimi ni ngao yako. Lakini kumbe Ibrahimu ana hitaji la kwake, kwamba hitaji alilokuwa nalo hana mtoto. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Nanena mema.
Lakini Mungu anamwambia pamoja na kwamba huna mtoto usiogope. Usiogope, kwa sababu Mungu alikuwa anamuwazia lazima atapata nini? Atapata watoto. Damu ya Yesu. Kwa anapomtokea anamtoa mpaka nje, anamwambia tazama nyota, kama ukiweza kuzihesabu nyota hizi, mfano wa hizi nyota ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Damu ya Yesu.
Nanena mema.
Damu ya Yesu. Na tunaendelea kwenye andiko, anasema Ibrahimu akamwamini Mungu. Ibrahimu akamsadiki Mungu kwamba kile alichomwambia ni amina na ni kweli. Damu ya Yesu.
Nanena mema.
Damu ya Yesu. Kwa tunaposemezana na Mungu, tunaposema ni wiki ya kusemezana na Mungu, ondolea hofu mbali na wewe. Damu ya Yesu.
Nanena mema.
Damu ya Yesu. Na inawezekana kinachokupatia hofu ni mambo mazito mazito ambayo unatamani Mungu akutendee. Haijalishi muda wako umepita, haijalishi ni muda gani umeomba. Damu ya Yesu. Haijalishi umetia bidii nyumbani mwa Bwana mara ngapi kwa jambo moja. Damu ya Yesu. Yeye ndiye aliyesema nikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa hata kama ni mambo mazito kiasi gani, hata kama unaonekana kama umechelewa kiasi gani, lakini Mungu anataka ondolea hofu mbali na wewe. Damu ya Yesu.